Mfumo wetu wa elimu. Ndugu zangu vijana na wengine, kama taifa linaona elimu ni gharama, litakumbatia ujinga. Na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi kabisa limeshindwa kuona elimu kama msingi wa kuondoa umasikini wa watu wetu. Tumekuwa na mfumo wa elimu wa kibaguzi, mfumo wa elimu usioandaa vijana wetu kuwa mashine za uzalishaji katika nchi yetu. Tumekuwa na mfumo wa elimu unaodharauliwa na hata majirani zetu. Tunatambua juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kwa kisingizio wanataka kubadilisha mifumo yetu ya elimu ikiwemo mitaala. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo tumekuwa Chadema tunalisisitiza ili pengine walio na mamlaka wataelewa, wasipokuwa na akili wanaweza wasielewe. Ndugu zangu, katika dunia ya leo, katika dunia ya utandawazi, elimu yetu tunayofundisha watoto wetu inapaswa kuwa elimu inayoweza kuwashindanisha vijana wetu, watoto wetu na mataifa mengine yote ya Ulaya. Huhitaji kwenda Marekani kushindana na Marekani. Unaweza ukashindana na Marekani kwenye simu yako ya mkononi bila kwenda Marekani, ukiwa kijijini. Kwa hiyo elimu tunayowapa vijana wetu leo lazima iwe elimu inayowatayarisha kushindana na soko la ajira na kubadilika kwa teknolojia na sayansi duniani. Bado mpaka leo tunafundishana elimu ya kizamani isiyozingatia mabadiliko ya teknolojia na sayansi katika dunia ya leo. Ndugu zangu, natambua kama chama tunatambua sana kwamba Kiswahili ni lugha yetu ya taifa na tunaheshimu hilo. Wala Watanzania hatujawahi kupungukiwa kwa kutokuzungumza Kiswahili. Kiswahili ni lugha yetu na tutaienzi. Lakini Tanzania sio kisiwa. Lazima tukubaliane. Kama Tanzania tunataka kushindana na mataifa duniani, kwa sababu sisi sio kisiwa, na kuheshimu lugha za kimataifa, na lugha hizi ziwatayarishe vijana wetu kuwa washindani katika soko la ajira la kimataifa. Tanzania leo watoto wetu tunawafundisha Kiswahili. Mifumo yetu ya elimu ya msingi ni ya Kiswahili. Hadi tunafika sekondari ndio tunaanza kujaribu kufundisha Kiingereza. Matokeo yake watoto wetu wengi wanaosoma katika shule za kata ni wale watoto wa watu ambao kipato chao ni cha chini. Hii ni bahati mbaya sana kwamba wale wanaosimamia mifumo yetu ya elimu, kuanzia rais wa nchi na familia yake yote, makamu wa rais wa nchi na familia yake yote, waziri mkuu na familia yake yote, mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaji mkuu, majaji wote wa mahakama kuu, makatibu wakuu wote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, wakurugenzi, makamanda wa polisi, watumishi wote wa umma wenye vyeo na mamlaka ya maisha yetu, hawafundishi watoto wao Kiswahili kwenye shule za kata. Sasa hawa wanaotudanganya Watanzania shule za kata. Hawa ndio wanasomesha watoto wao kwenye shule za kizungu, shule za binafsi ambazo zina gharama wananchi wa kawaida. Wanafundisha watoto wao kwenye shule zinazoitwa English medium. Matokeo yake hawa watoto wanapopata misingi mizuri ya elimu kwenye shule hizi ikiwemo Kiingereza, wanaweza kutoa ushindani kwa watoto wa Kenya, watoto wa Uganda, watoto wa Zimbabwe, watoto wa South Africa, watoto wa mataifa mengine. Sio tu kwenye soko la ajira, hata katika biashara ya mawasiliano ambayo ndio biashara ya leo. Matokeo yake, ajira katika nchi leo, nenda kwenye makampuni yote ya umma au mashirika ya umma au mashirika binafsi, nenda Vodacom, hutaajiriwa Vodacom kama hujui Kiingereza. Hutaajiriwa Tigo kama hujui Kiingereza. Hutaajiriwa Airtel kama hujui Kiingereza. Hutaajiriwa benki kama hujui Kiingereza. Kwa sababu watoto wakubwa wamepata fursa ya kusomeshwa shule zinazofundisha Kiingereza, ndio hao wanaopata ajira na familia za wenye uwezo wanaendelea kuwa na uwezo. Wale watoto wetu makapuku wanaendelea kusota mtaani, wanamaliza chuo kikuu wako kwenye biashara daladala, wanamaliza chuo kikuu wako kwenye biashara ya ubangaizaji. Tunajenga taifa lenye watu wenye tabaka. Vijana wetu tunataka mpate elimu itakayofanya jeuri, sio kwenye mipaka ya Tanzania, muweze kushindana na Kenya, muweze kushindana na Uganda, muweze kushindana na South Africa, mshindane na Waingereza, Wajerumani na Wajapani. Tushindane katika biashara na mambo mbalimbali ya kimataifa, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii ya kimataifa. Chadema tunasema nini? Tunawaomba Watanzania wote wanaoona umuhimu wa kuwafundisha watoto wetu katika lugha zote za kimataifa, hususan Kiingereza. Huko nyuma Mwalimu Nyerere alipata kusema, na Mwalimu Nyerere alikuwa mjuzi sana wa lugha ya kimataifa, ndio sababu aliheshimika sana kimataifa. Mwalimu alipata kusema Kiswahili, alisema Kiingereza ndio Kiswahili cha dunia. Leo ukiuliza ni mzazi gani anayempeleka mwanawe kwenye shule ya kata kupata elimu mbovu, akipewa fursa ya kupeleka mtoto kwenye elimu bora atakataa. Chadema tunasema kila Mtanzania hana uwezo wa kumpeleka mwanawe kwenye shule za private zinazofundisha Kiingereza, lakini serikali makini lazima itambue kipaumbele katika elimu inayowapa vijana wake. Chadema tunaitaka serikali iliyoko madarakani haraka, na kama hawatafanya kazi ya kwanza, serikali ya Chadema ikiingia madarakani, tutabadilisha mitaala yote ya elimu, na miongoni mwa mabadiliko makubwa, Kiingereza kitafundishwa kwa watoto wetu wote kwenye mashule yote ya serikali, ili waweze nao kuingia katika ushindani wa soko la ajira la kimataifa. Hatuwezi kuendelea kujenga taifa la watu ambao wana matabaka ya elimu. Ukienda nchini Kenya, kuna shule za binafsi zinafundisha Kiingereza tangu chekechea. Ukienda Kenya, kuna shule za serikali zinafundisha Kiingereza tangu chekechea. Mtoto wa Kenya aliyemaliza darasa la 7 Kenya kwenye shule binafsi na shule ya sekondari, ukiwasimamisha wanakwenda draw. Hapa Tanzania ukimtoa mtoto aliyetoka shule inayoitwa ya Academy English Medium ukamweka na mtoto aliyemaliza darasa la 7 kwenye shule ya kata ama shule ya kijiji, unaweza ukaona tofauti. Tunajenga matabaka ya watu wetu.
jambo ambalo halipaswi kuendekezwa hata kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, katika wajibu aliowaagizia katibu mkuu wa chama kupanga dira yenu kwa miaka mingine mingi ijayo, swala hili nataka kwenye chama chetu liwe ni priority. Lazima tubadilishe mifumo ya elimu yetu. Watoto wetu wote wote wafundishwe lugha ambazo zinaweza kuwafanya wakawa washindani na mataifa mengine. Ndugu zangu wa Tanzania, ukienda nchi ya Dubai, kuna Wakenya Dubai zaidi ya 800,000 kwa sababu wanauzika kwenye soko la Dubai, kwa sababu wanazungumza lugha za kimataifa. Ukienda nchi ya Mauritius, vijana wa Kenya wamejaa. Ukienda Seychelles wamejaa. Ukienda South Africa, ukienda Tanzania kwenye mbuga zetu zote za wanyama, ukienda Zanzibar, mameneja wote ni Wakenya. Zaidi ya nusu ya benki yetu mameneja ni Wakenya, kwa sababu wenzetu hawa hawakucheza na elimu, waliwekeza katika elimu inayowapa ushindani katika jamii ya kimataifa. Kwa hiyo Chadema tunasema swala la elimu kwetu ni sera kipaumbele cha kwanza, cha pili na cha tatu. Hatutazungumza masuala ya Kiingereza pekee. Yako mambo mengi ya kubadilisha elimu yetu iweze kuandaa vijana wetu kuwa wazalishaji badala ya kuwa waajiriwa. Yote haya tutajadili kwa kina tunavyokwenda kuandaa sera yetu, kujiandaa kukamata serikali. Nawaambia nikijiamini, kwa sababu naona kila dalili chama hiki kinakwenda kuwa serikali ijayo. Naona kila dalili Watanzania wakiwa na matumaini na chama hiki. Lazima Chadema ikakidhi kiu ya Watanzania, ikatoa majawabu yote ambayo yamekuwa yanawasumbua Watanzania, tukaweze kujenga taifa la kizazi cha vijana jeuri, chemchem jeuri, sio jeuri, lakini jeuri ya kujiamini, ya kuweza kutumia nguvu kazi yao, ya kuweza kutumia elimu yao, kuweza kuitransform Tanzania na kuachana na umaskini once and for all. Na wahakikishia Watanzania, Chadema tutahitaji miaka 10 kubadilisha na kuondoa umasikini kabisa. Inachukua miaka 10 kwa mataifa yenye watu wenye kufikiri kubadilisha mifumo yake, kuondoa kabisa. Hayo yanawezekana.